Matokeo na matokeo ndo kama hayo ya leo ambayo tumeyapata, tumeyapokea, lakini mimi nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kitakwenda kiwe utamaduni kwenye soka letu la Tanzania, hususan mashabiki wa Simba Sports Club. Mimi ni shabiki wa Simba ambaye Simba ikifungwa naumia kama anavyoumia mwingine. Kuna wakati inabidi ifikie tujue kwamba hiki ni kipindi chetu, kipindi kigumu cha Simba Sports Club. Kwa hiyo inabidi mashabiki wa Simba sisi wenyewe tukubaliane kwamba hii hali ni ya kwetu sote. Tusiwe mashabiki wa matokeo. Kuna mashabiki wengi ni mashabiki wa matokeo. Ligi ndo kwanza imeanza, ndo kwanza tumecheza mechi 4, tuna pointi 8. Tuna nafasi. Ukiwa kama shabiki ambaye unajua mpira na unajua kwamba kwenye mpira ni lazima ufungwe, ushinde na udraw, haya matokeo huwezi kuyachukulia ya kawaida. Umeelewa? Lakini kitu chengine ambacho nataka kuzungumza kuhusiana na Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki, kama unajihisi mtu huwezi kuzungumza na media, kaa tulia, kwa sababu hizi media kuna wakati mnatumia, yani neno moja unaweza ukalizungumza likaenda kuleta shida kwenye vichwa vya watu. Kuna mashabiki wao wako huko Chitoholi, yani wao wanataka kusikia ni faraja. Yani hiki ni kipindi, sio kipindi cha kusema Mkude amekosea, Morrison amekosea, sijui mtu kafanya hivi. Leo ni wapongeze wachezaji wetu, hongereni sana, mnapambana kwa ajili ya Simba. Sisi mashabiki tupo kwa ajili yenu, tunatimiza jukumu letu la kuhakikisha kila inapocheza Simba tunakuja uwanjani kuishabikia. Ni ya kwetu, sio ya mtu. Yani Simba ni yetu sisi. Kuna wakati ukijihisi wewe Simba huwezi kuishabikia mpaka ipate matokeo mazuri, tunakuruhusu, timu zipo nyingi, kashabikie Simba. Tuachie sisi, yani hii Simba tuachie sisi ambao tunaweza tukawa nayo, ikianguka, ikisimama, ikipanda, ikishuka, ni ya kwetu. Kwa hiyo ifikie mahali wana Msimbazi, mashabiki wa Simba, sisi nadharia yetu ama msemo wetu, sisi ni nguvu moja. Inapofikia wakati tunashindwa kuitumikia ile nguvu moja, tunatumika tu kwenye matokeo mazuri, wewe utakuwa ni shabiki maandazi. Mashabiki wa dhati. Mimi nawauliza mashabiki ambao wanakuja kwa ajili ya kutukana, labda Simba imefungwa, Simba sasa hivi ipo hivi ipo hivi. Bro, sisi tumechukua ubingwa huu mara 4 mfululizo. Tulikuwa tukijitapa sana sisi Simba. Sisi tumeingia robo fainali misimu miwili, tumepeleka timu 4. Umeelewa? Sasa ukitokea shabiki ambayo ni wa Simba, mimi nadili na mashabiki wa Simba tu. Yaani ukitokea ukaanza kuisema Simba sasa hivi, sisi kwetu tunaona wewe una tofauti na mchawi.
Saliti kweli.
Kuna vitu vinatokea ambavyo si vya kawaida. Uongozi wetu unaumia sana kwa haya ambayo yanatokea. Tunajua yani ukitazama gemu ya leo, hata kama mtu ni mtoto mdogo anaelewa nini ambacho kinaendelea, lakini naamini uongozi unaona, uongozi wetu sisi tunamiamini, wana Msimbazi wanamiamini sana, na wanaamini mnaweza kutibu radhi la kila aina. Hata huu ugonjwa huu pia wanaweza wakautibu. Ugonjwa huu tulikuwa nao miaka 5 iliyopita, Simba anamaliza ligi nafasi ya 5, lakini tulitibu tukarudi tukachukua mara 4, na safari tutachukua tena.
Hiyo haina mjadala. Hilo halina mjadala.
Nakwambie hii sisi tutachukua.
Hilo halina mjadala.
Nasemaje? Mimi K Mziwanda, safari hii kombe hili tutachukua sisi.
Haina mjadala.
Hilo halina mjadala. Simba itapocheza mechi haipotezi ubingwa bro. Mechi tutapoteza, ila ubingwa never ever. Sahau kuhusiana na swala la ubingwa. Naamini wachezaji wenyewe wanaumia kwa haya ambayo yanatokea. Leo nimemuona Bwali analia, hapendezwi. Kwa hiyo unapotokea shabiki maandazi ulipo, unakuja unasema Mkude umevalishwa sijui jezi, sijui nani, sijui nani. Sisi hapa tutakuja tumshike mtu tumkande. Hatutaweza kuvumilia. Ukiona una hasira, huwezi kuzungumza kwenye swala zima la media, una hasira, umeumizwa na matokeo. Mageti yale pale papa pa kwenu. Hii ni Simba bro. Mdomo wa Simba hautishiwi. Hii ni Simba ya kwetu sisi. Kwa hiyo kitu ambacho na kizungumza na Na kiasa sana kuhusiana na mashabiki wa Simba, waamini kwanza kwenye timu yao. Bro, si timu tunayo, wachezaji wapo, hata mmoja mmoja mwenye quality wapo. Ila huu ugonjwa huu utatibika, wala hauna muda mrefu. Huu ugonjwa huu utatibika tu, hauna muda mrefu.
Uzuri umekuja mapema mno.
Lakini mnazidi kupoteza pointi.
Uzuri umekuja mapema mno.
Mwaka na kurudisha nyuma, mwaka jana tumecheza game, tulishinda moja, wakati tunaanza tulishinda 2-1 na EF. Tukaja tukafungwa sisi, tukaja tukadraw, lakini tulivyorudi tukacheza na tukachukua. Hapo tupo nafasi ya 4 ya 3, lakini tunajua. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, kama unaweza kujidai kwenye furaha, jidai na kwenye maumivu. Vimba, hii ni timu yako. Cha msingi tujeni uwanjani tuisapoti timu yetu. Mimi naumia kuona eti tunaisusia timu. Yaani wewe unaisusia timu, unaisaidia nini? Alafu ikifungwa unarudi tena unasema timu yangu inaniumiza, alafu hujakuja uwanjani.
Hujatoa hata 5,000 yako ya kuja taifa.
Hata 5,000 kuisapoti timu.
Kuja taifa hamna.
Kuja taifa, kuna watu tunasafiri na timu, kuna watu wanaacha shughuli zao wanasafiri na timu. Wewe timu inacheza Dar es Salaam unashindwa kuja.
Naangalia.
Alafu siku ukija uwanjani Simba imedraw, wewe ndio unakimbilia mic. Simba hatutaki na hatupendezwi.
Na sisi tunaomba waandishi wa habari
Sisi mashabiki wa Simba tumelelewa kwenye mithili ya uprofessional. Timu yetu ni professional, inaongozwa kiweledi wa hali ya juu. Hata mashabiki tuwa kwenye huo weledi. Simba hii ni ya kwetu wana Msimbazi. Hebu tujitahidini tupite kwenye hichi kipindi na timu yetu. Tujitahidi sisi kama mashabiki kuisapoti timu yetu. Ndio wakati sasa kuonyesha kwamba sisi ni nguvu moja. Huu ndio wakati sahihi. Sisi tunaweza. Huu ndio wakati sahihi wa sisi kufanya maamuzi kwamba sisi ni nguvu moja, tutakuja uwanjani, Simba ishuke, ipande, iteremke. Kwa hiyo tunachokiomba viongozi wetu, hili ni la kwenu, liende kwa viongozi wa Simba. Yanayotokea naamini wanayaona. Kuna vitu havitakiwi kukurupuka. Ukiwa mwanamichezo ni lazima ukubali kwamba kuna kipindi tu utapitia. Sasa hiki ni kipindi ambacho sisi hatutakiwi kujigawa, tunatakiwa tushikamane na kuamini sasa hichi ni kipindi cha mpito, kitapita wala hakina muda. Na uzuri mapema tumbona ugonjwa huu utatibika muda hata sio mrefu. Wana Msimbazi tusichoke, njooni uwanjani. Njooni uwanjani.
Ugonjwa gani unasema tu ugonjwa gani huu?
Mimi nazungumzia kwenye haya matokeo ambayo huwa yanatokea, labda kama hivi tumepata draw, lakini tumeweza kupata draw mbili, tuna pointi 8 sasa hivi. Kwa hiyo pointi 8. Ninachowaambia mashabiki, ugonjwa huu ambao wanao, kwa sababu mashabiki wa Simba hatujazoea shida bwana. Hilo ndo tatizo. Sisi tumezoea raha tu muda wote, raha, burudani. Kwa hiyo wajue kwamba kuna kipindi ni lazima kipite.